Lakini Harmonize amejigamba akisema kwamba moja ya mambo makubwa amesema alimgusa tu kidogo Baba Levo. Baba Levo akapiga kelele sana, wakasema ameguswa. Anasema hapana, kutokana kwamba yeye mkono wake sasa hivi umekuwa weapon, yani ukiwa kwamba mkono wake sasa hivi umekuwa ni silaha. Kwa hiyo alipokugusa tu kidogo unaweza ukaweza kuumia vibaya mno. Na ametoa vile vile warning kwa watu kama wakina Diamond, wakina Alikiba, kaeni mbali kwa kipindi hiki ambacho ana train. Kwa jina naitwa Jay Msangi na ni promoter masumbwi nchini Tanzania. Wengi mnaofuatilia katika mitandao mmeweza kusikia kati malumbano kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya mwanamuziki Rajabu Abdul au kwa jina almaarufu Harmonize, wakiwa wanatupiana vijembe vikubwa kwamba wanataka kukutana ulingoni. Na katika hilo basi limetufikia sisi katika meza hii, na kwamba tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na bondia Hassan Mwakinyo, na vile vile nimepata nafasi ya kuzungumza na mwanamuziki Harmonize kujua ukweli wa jambo hili, na wamenihakikishia kwamba wako tayari kweli kukutana ulingoni, na kwamba Harmonize amekuwa chimboni zaidi ya miaka miwili akitrain kwamba kutana into pro au kwamba kuweza kuingia katika ngumi za kulipwa. Yeye Harmonize amejigamba kusema kwamba ana talent nyingi ambazo mojawapo ikiwa muziki, lakini vile vile ana talent ya kucheza mpira na vile vile ana talent ya mchezo wa ngumi za kulipwa. Na amesema kama asingekuwa ametani kwenye muziki, basi leo hii angekuwa tayari professional boxer, kwa sababu hichi kitu kilikuwa ndoto yake, na sasa hivi anakwenda kukamilisha ndoto yake kukutana na bingwa wa WBO Afrika Hassan Mwakinyo ambaye ni mwenye kilo 69 super welterweight. Na kwamba nimezungumza na wote pande zote mbili na zimekubali, na kwamba tunakwenda kusaini mkataba huo wa pambano hilo hivi karibuni ndani ya wiki hizi mbili, na tutafanya press conference ambayo kualika waandishi wa habari wote nchini Tanzania kushuhudia tukio hili la kihistoria ambalo linakwenda kufanyika kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Harmonize. Wengi mnajiuliza kwamba Hassan Mwakinyo ana rekodi kubwa, ana experience kubwa, na Harmonize kweli anaweza akaweza kutimiza ndoto zake. Lakini Harmonize niliweza kumuuliza swali kama hilo ambalo Watanzania wengi wanajiuliza. Alisema Francis Ngannou kutoka Cameroon alipata nafasi ya kucheza na bondia Tyson Fury wakati yeye hajawahi kucheza mchezo wa ngumi. Lakini vile vile amesema kwamba McGregor alipata nafasi ya kucheza na bondia Mayweather wakati hakuweza kucheza mchezo wa ngumi hapo nyuma. Na anasema kwamba yeye sio bondia, sio mwanamuziki wa kwanza. Hata hapa Tanzania Aridi Chokra aliweza kutani to pro. Kwa hiyo anasema sio jambo la kawaida. Lakini vile vile anapenda kikubwa kwamba kuishock dunia. Yeye anasema kwamba nataka niwape surprise Tanzania na niwape surprise dunia nzima. Nimemuona Hassan Mwakinyo, nimejifunza kutoka kwake, kuna vitu nimeviona na nimeona udhaifu wake. Na amesema kwamba siku hiyo tarehe hizi hivi karibuni basi ataweza kuwaonyesha Watanzania kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja, ya yeye ni komando. Umeona sio? Kwa hiyo mimi nasema kwa Watanzania mkae mkao kula kwamba pambano hili lipo na ni pambano liko serious kabisa ambalo litasimamiwa na shirikisho la ngumi nchini Tanzania, na nikiwa kama promoter James Msangi ambaye ana rekodi kubwa ya kufanya mapambano makubwa yenye kihistoria nchini Tanzania. Wengi mnakumbuka pambano kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Arnold Tinampay ambaye bondia alitoka katika kambi ya Manny Pacquiao, pambano lilofanyika pale Uhuru Stadium. Zaidi ya watu 20,000 waliweza kuingia katika pambano ile ambalo liliweka msisimko mkubwa zaidi, na kwamba Hassan Mwakinyo alilipwa dau kubwa kuliko bondia yote nchini Tanzania, ambayo rekodi hiyo haijaweza kuvunjwa. Lakini Hassan Mwakinyo anakwenda kuivunja rekodi hiyo tena. Anasema kwamba kati yake na bondia Twaha Kiduku kutoka Morogoro alidai kwamba nataka alipwe zaidi ya milioni 700, na kwenye pambano hili anakwenda kuvunja rekodi hiyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ngumi zinalipa, lakini vile vile nasema ngumi ni mchezo mgumu sana. Na katika hili wewe Mtanzania, mimi nasema kwamba fuatilia na uweze kuona kwamba kama kweli Harmonize ni multi talent, ana uwezo wa kumwangusha bondia bingwa wa WBO Afrika Hassan Mwakinyo ambaye amefanya makubwa nchini Tanzania na duniani. Lakini kama mwenyewe Harmonize anasema kwamba wakati anatani kwenye muziki wengi hawakumwamini. Hata alipoingia katika Bongo Star Search waliweza kumkatalia wakisema kwamba hatuweza kumeki, na hili kwamba ameprove duniani kwamba ana uwezo mkubwa Na leo hii mnafahamu kwamba mziki wake unatambulika duniani kote, na amesema kama alivyoweza katika mziki, basi anaweza kufanya mabadiliko makubwa katika mchezo wa ngumi. Na ili ndoto yake hii anasema kwamba hakukurupuka. Msifikiri kwamba amekuja leo au kesho. Hapana, maandalizi yake yamekuwa ni zaidi ya miaka miwili. Mimi kama promoter nimepewa video zake, nimeweza kuziangalia wakati akiwa training na akiwa sparring. Kwa uwezo mkubwa niliouona pale, bondia Rajab, au unaweza kusema kwamba Rajab Abdul au Harmonize anaweza akafanya mambo makubwa sana katika ulingo. Ukiangalia kidogo tu hata bondia Hassan Mwakinyo kwenye pambano lake kabla hajakuwa Hassan Mwakinyo tunayemfahamu, alikutana na bondia Shabani Kaoneka. Wengi wanamfahamu Shabani Kaoneka, alicheza na Mandonga na akaweza kumpiga Mandonga katika fight yake ya kwanza. Lakini Shabani Kaoneka aliweza kumpiga ngumi moja kali sana Hassan Mwakinyo na ilimuondoa Hassan Mwakinyo ulingoni mpaka chini ya nje ya ulingo. Kwa hiyo kwamba kama Kaoneka aliweza kufanya maajabu haya kipindi hicho, basi Abdul Rajab au Harmonize anasema mimi naweza nikafanya zaidi hayo. Ngumi hazina mwenyewe, tumpe nafasi tuliangalie. Lakini vile vile Hassan Mwakinyo anasema kwake ni dharau kumuona Harmonize anamtaja yeye. Anasema nataka kutoa fundisho kwa mabondia wengine wote ambao wanapenda kumtaja jina lake. Ataonyesha fundisho hilo siku hiyo atapokutana na Harmonize. Lakini Harmonize amejigamba akisema kwamba moja ya mambo makubwa amesema alimgusa tu kidogo Baba Levo. Baba Levo akapiga kelele sana, wakasema ameguswa. Anasema hapana, kutokana kwamba yeye mkono wake sasa hivi umekuwa weapon. Yani ukiwa kwamba mkono wake sasa hivi umekuwa ni silaha. Kwa hiyo alipokugusa tu kidogo unaweza ukaweza kuumia vibaya mno. Na ametoa vile vile warning kwa watu kama wakina Diamond, wakina Alikiba, kaeni mbali kwa kipindi hichi ambacho ana train.